Bana, Jmondi amekuwa ni dansa mkubwa na wa kimataifa akiwakilisha nchi ya Tanzania. Amekuwa ni dansa ambaye mwenye mafanikio, lakini katika historia ya Jmondi ni comedian ambaye alianza taratibu, akawa anapata deals, endorsement hapa nchini Tanzania, lakini baadaye tukaona kwamba baada ya kuwa katika mahusiano na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Isabella ambaye ni raia wa pale nchini Denmark, tukaona kwamba ile global changes, kwamba mabadiliko ambayo aliyapata Jmondi kutoka kwa comedian mpaka akashift na kuwa dancers ambaye wa kimataifa. Sasa kuna vitu ambavyo alivizungumza kupitia ile YouTube channel yake na kuzungumza kwa mafanikio ambayo ameweza kuyapata, lakini pia akazungumzia the way ambavyo aliweza kukutana na mpenzi wake ambaye ni Isabella. Sasa wapo ambao wamekuwa wanafuatilizia hizi content ambazo amekuwa anazitengeneza, especially kwenye ile TikTok account yake na pia kupitia YouTube channel yake ambayo inakwenda kwa jina la Jmondi. Sasa leo nimekuita hapa kuweza kufahamisha mkwanja ambao anaweza kuingiza dancers huyu kupitia hizi channel zake. Anazungumzia YouTube pamoja na TikTok na ile Instagram yake, kwamba Jmondi anaingiza mkwanja kiasi gani na pesa ambazo sasa hivi ujamaa amekuwa anazipata, kwa sababu tumeona kwamba akiwa anasafiri kutoka Tanzania, Denmark, akizunguruka nchi za Ulaya, America na sehemu tofauti tofauti. So amekuwa amefika mbali na mafanikio yake ni makubwa zaidi, na wapo ambao sasa hivi wanamtazama kama moja kati ya comedian ama dancers wa kimataifa ambaye amefika mbali na mwenye mafanikio makubwa. Sasa kupitia YouTube channel yake tumeona kwamba kuna hizi video ambazo anaziposti na zinaitwa short video kupitia ile YouTube channel yake. Ni video ambazo zinamuingizia mkwanja mrefu, lakini pia kupitia TikTok account yake tumeona kwamba akiwa anacheza videos mbalimbali. Sasa karibu sana guys katika Film Online, na hapa nitakujuza kila kitu kuhusu mafanikio yake na kuhusu hizi content, kwa sababu yeye na mpenzi wake ambaye ni Isabella hawa ni ma content creator, na tunafahamu kwamba YouTube ni platform ambayo imekuwa inawalipa ama ni sehemu ya ma content creators kuweza kujiingizia kipato ama pesa, na sasa hivi vijana wengi duniani wamekuwa wakifanikiwa ama wakitengeneza maudhui. Lakini kwa upande wa Jmondi ambaye kwenye ile YouTube channel yake akiwa na zaidi subscribers milioni 4, lakini kwa mpenzi wake ambaye ni Isabella akiwa na zaidi ya subscribers milioni 6. Jmondi na milioni 4, lakini Isabella na milioni 6. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba Isabella amekuja kubadilisha maisha ya Jmondi, na this time around Jmondi amekuwa ana publish video ambazo sio za comedian, kwa sababu mpenzi wake ambaye ni Isabella amembadilisha kutoka kuwa comedian na kuwa I mean dancers, na kwa sababu yeye mwenyewe anazungumza Jmondi before alikuwa haja take serious katika upande wa dancers, kwa sababu alikuwa na dance before, lakini akaamua kufanya comedian, baadaye akashift na kuanza kufanya hizi dances akiwa pamoja na mpenzi wake wakitengeneza hizi short videos na kupost kwenye ile TikTok na YouTube na Instagram. Lakini this time around guys, nimekuja hapa kukufahamisha kuhusu pesa ambazo anazipata Jmondi kupitia hizi platform mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa Social Blade ambao wao mara nyingi huwa wanatoa hizi I mean, mapato ambayo wamekuwa wanayapata wa content creators kupitia mtandao wa YouTube. Huyu jamaa Jmondi ambaye ana viewers wengi kupitia hizi short videos, video fupi fupi. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake utaweza kuona ana viewers zaidi ya milioni 326 per video. Hii video nyingine ana viewers milioni 119, ana viewers milioni 114 na ana viewers milioni 93, milioni 83, 82, milioni 63, milioni 57, 40. Kwa hiyo ana numbers nyingi za viewers kupitia hizi short video, na kwa mujibu wa YouTube hizi short video mara nyingi pesa ambayo wanapata content creators sio kubwa sana, lakini kama numbers unazipata nyingi basi mkwanja ndio unaongezeka. Lakini kwa mujibu wa manager ambaye anamsimamia Jmondi anathibitisha kwamba wanafanya hizi short videos, lakini pia wanafanya hizi long video.
Nazo ambazo kama tunazofanya sisi hapa Fame Online, nazo pia huwaga zinaingiza mkwanja. Lakini pia kwa upande wa Jmondi aangaliwi na watu wa East Africa, anaangaliwa na watu wa Europe, as you know kwamba ni content ambazo zinapendwa sana na wazungu, lakini pia America na sehemu mbalimbali outside of Africa. Kwa hiyo CPM yake tunaita cost per miles, kwa viewers 1000 anapata pesa nyingi. Kwa kibongo bongo hapo kwa viewers 100,000 for example unaweza kupata kuanzia 100,000 ambayo sasa kama dola 1000, dola 100 sasa kama na 100,000 hivi ama 200,000. Lakini kwa upande wa yeye Jmondi kwa viewers 100,000 anapata kuanzia mpaka milioni 1. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba content zake zinamuingizia kipato, na kwa mujibu wa Social Blade, yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Isabella Afro, inasemekana kwamba kwa mwezi wanaingiza zaidi ya milioni 50. Na kwa upande wa peke yake yeye anaweza ka make like milioni 20 ama 25 hivi kila mwezi. Kwa hiyo by the way ni kitu ambacho unaweza kuona kwamba Jmondi sasa hivi kajipata na sio tena comedian, as you know, alikuwa anafanya comedy, lakini this time around amehamia katika upande wa dances na dance imeweza kubadilisha maisha yake, na alizungumza pia the way ambavyo aliweza kukutana na mpenzi wake ambaye ni Isabella. Kwa hiyo Jmondi ni moja kati ya dancers ambao wanajiingizia pesa kwa sababu ya kuwa na followers wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia hii TikTok yake tumeona kwamba akiwa wanacheza nyimbo mbalimbali za wasanii wakubwa duniani. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo pia imekuwa inawapa deals na endorsement mbalimbali kufanya kazi pamoja na wasanii wengine wakubwa duniani kutoka Nigeria, Europe na sehemu mbalimbali wakifanya hizi challenges za mastaa mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni sehemu ambazo amekuwa anajiingizia kipato kupitia matangazo, dancing videos ambazo amekuwa anafanya kazi kwa ukaribu zaidi na baadhi ya mastaa wengine wakubwa duniani, lakini pia kujiingizia kipato kupitia gift za TikTok na pia viewers za AdSense kupitia mtandao wa YouTube. So hizo ni njia mbalimbali ambazo zimekuwa zinamuingizia kipato Jmondi. By the way, nimeweza kukuonesha numbers ambazo amekuwa anazipata, billions of viewers ambazo amekuwa anawapata kila siku kupitia hizi social platform zake, na of course ni jamaa ambaye amejipata sana na of course ni kitu kikubwa kwa vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa wanaichukulia kama dancing ni kitu cha kawaida, lakini kwa upande wa Jmondi amewaonyesha ama pia kuwaelekeza wazazi kwamba dancing sio uoni, lakini ni sehemu mojawapo ya kujipatia kipato. So guys, bye bye na wasalia hapa Fame Online kwa habari nyingine zaidi. Ciao.